Kuna mtu hivi kusanya viweke humo tupa kwenye dustbin. Kipimo ulichopima. Halo. Safi, nivumilie kama dakika 10 hivi. Kipimo ulichopima unaweza ukanionyesha?
Simu sipendi kuambia nikitupa, yaani maana nilivyoingia, yaani nilivyoingia na hofu ngana flash moja kwa moja chooni.
Au kupiga picha.
Nilile
Ulinunua, ulikinunua shilingi ngapi?
nilienda hospitali nikachukua kipima hospitali, sababu na mashine za kusaga kwao, nikakiomba, nikamwambia bana dokta, naomba nikapimie vijana wa kazini, tunapitiwa ile ya afya. Alivyonipa ngana nikajipima mwenyewe.
Halo. Marahaba, uko wapi bwana? Nyuma ya baa, nyumba ya kwanza ya pili, mkono wa kushoto kuna geti jekundu, gonga hapo. Hebu chungulia hichi kipimo, kinaonyesha mistari miwili mmoja.
Kionyesha mstari mmoja
Hii damu ni ya kwako ya nani?
ya kuona Mungu.
Nifikiri damu ya mtu mwingine. Mahindi sasa hivi yamefikia kiasi gani huko mashineni?
Mimi na nimetega tu za watu kuja kusaga.
Ah,
Sio zile za sembe.
ah. Kuna rafiki yangu mmoja ana mashine za kusaga pale, lakini anaweka kwenye mifuko anauza unga.
Gairo.
Ya hilo.
Mzee nani, kuna mzee mmoja yupo hapa juu hapa ndo mmoja tu ndo msagaji wa sembe.
Ndio msagaji wa sembe.
Yuko mitaa ya kama unavyoingia karibu na nani na sheli ya MC.
Rafiki yangu sana anakujaga kunitembelea Dodoma. Ananiambia pale wanasaga mahindi. Lakini sasa hivi kutokana na hali ya kilimo, mahindi yatapanda, watabaki kuwa level
Mahindi bado mengi.
bado mengi.
Maana sasa hivi maporini, ile siku nilikuwa nakupigia nilikuwa porini.
Mm. Mm.
Sehemu moja Manyara huko ndio kijiji kimoja Sunya.
Mm. Bado chakula kipo, mahindi ya kutosha.
Kule bado debe 6 45,000 pamoja na dalali na mfuko.
Bado mahindi mengi.
Alafu bado wengi hawajachanganya kuvuna. Sasa hivi ndo wanaanza mwezi wa 9 wanachanganya wengi kuvuna.
Oho.
Kwa hiyo bado ambayo imepanda ni alizeti.
Alizeti imepanda.
80,000 sasa hivi gunia mpaka 90 na hamna.
Mm. Na hamna.
Hamna.
Lakini watu wa nchi za jirani huko kama Rwanda wapi wanaweza wakawa wanakuja wananunua kwa wingi sana.
Si ndio haya yanayotokea, kuna kelele iko Same huko mipakani, kama juzi karibuni magari 500 yamekwama boda hapo Tunduma, mambo ya ushuru pale getini inaonekana kama umekuwa ukaguzi mkubwa sana.
Mm. Kwa nini? Ah,
Kwa hiyo inaonekana mazao sasa hivi yanatoka nje. Na kingine ghala nani serikali imeweka sasa hivi Mtanana, kama nataka Kibaigwa Dodoma ameweka soko lao wananunua.
wananunua bidhaa wao.
Wananunua mahindi.
Mm.
Ila sasa 650 kilo mpaka 700, ila masharti mengi.
Kwa bei nzuri lakini. Masharti ndo mengi.
Masharti
Angewekewa miundombinu mizuri angenufaika.
Bado hajaanza kuseti.
Sema tatizo la nchi yetu bwana, mtu akipataga nafasi tutamjua tu kama yeye kweli kiongozi.
Tushazoea kama sisi wa vijijini huko tuliotoka mijini tukamwenda kujikita vijijini.
Eh.
Usiyafuate hayo, fuata kilichokupeleka,
Mm.
mpata riziki.